Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taban, kwanza nishukuru kwa niaba ya wageni wote tuliokuja Kondoa. Kusema ukweli, mmetukirimu zaidi ya tunavyostahiki, mmetufanyia hisani kubwa. Tumelala pazuri, tumepokewa pazuri, na asubuhi pia tumekula vizuri. Katika karama ambazo zimeonyeshwa na maulidi hii ni kwamba hata wagonjwa wa sukari wamepona. Sisi huwa twaenda chooni sana tulio na sukari, lakini nimemhakikishia Sheikh Abdul Karim aliponichukua kutoka Arusha mpaka pafika hapa kwamba mimi sikwenda chooni hata mara moja zaidi ya mle sehemu alizonitaka niende, lakini wallahi sikuwa na haja ya kwenda chooni. Lakini jambo la pili ni kwamba twaambiwa tusile wali, lakini huu wali uliopikwa Kondoa waweza ukawacha vipi? Kwa hiyo mimi jana usiku niliupiga sana wali, alafu nikaa nanywa masoda ovyo ovyo mpaka mke wangu akasema, wewe bwana usizidishe usijokadifia. Kwa hiyo mmetukaribisha vizuri, twashukuru sana, mmetukirimu sana. Jambo la pili, kulizungumza mambo ya ubinadamu. Ndugu zangu, ubinadamu hauji kama hamtompenda Mtume. Ubinadamu lazima mumpende sana Bwana Mtume, kwa sababu leo kumezuka mtindo kwa uzwa kuku mitaa yote, na ile kazi ya kuuza kuku wafugaji wala sio katika sisi. Haya tunajua wachinjwaji wa so wanyongwa alafu wauzwa huko, hao wauza chipsi wanaye Mtume kiasi kwamba wale kuku wakufa kufa hawezi kuwachinja. Imekuwaje ukisafiri wewe kutoka hapa mpaka Dar hapo, kila panapouzwa nyama wewe wala hujui kula cha najisi wala cha nini? Sisi twawapa watu ng'ombe wachunge, wale wana Mtume wale, ama ndio wasichana zao wale ng'ombe? Maana kuna bwana mmoja alibaka ng'ombe ikawa kafungwa. Ile siku ya wafungwa kula nyama, wasema leo ni wale na shemeji. Kwa hiyo watu lazima wabebe Mtume, kama ambavyo mwanzo mlinipa fursa mimi nikaongea nikawaambia mna baraka ya kupata vijana ambao wamesoma Qur'ani vizuri na ni wawakilishi wazuri. Na katika shughuli ya leo mmeona maneno niliyosema yamethibitika kwamba wamesoma Qur'ani vijana hapa, kila mmoja hujui namba 1 ni nani, kila anayekuja ni mrembo katika kusoma. Fa ala kulli hal, twawashukuru sana, na hii shughuli yenu imepata uwanja mkubwa sana, twaomba ikue mpaka hiyo ndio maulidi ya wilaya hii. Jambo lingine ambalo nataka kulisema, nalisema kimaalum sana, ndugu zangu, waogope sana marafiki ambao wakujua madhaifu yako yote, kisha bado wakakuvumilia wakaendelea kukupenda. Mimi nimesimama hapa ni mtu na mambo ya ovyo ovyo sana, kiasi nawaonea huruma watu ambao nimefanya nao kazi. Ndio maana nataka nichukue fursa hii kipekee kwa baraka za maulidi ya Kondoa kuwaomba radhi watu ambao wote nimefanya nao kazi na niwafanyia mambo ya ovyo ovyo. Tukianza na ndugu yangu Saidi Shekhe, huyo nimefanya naye kazi akiwa kiongozi wangu Muasas Ahlul Bait, na amenifanyia wema mwingi, kwa sababu ili kujua kama ni mvumilivu, mimi mpaka nishatoka Muasas Ahlul Bait, nikitaka hela nishamuudhi, alafu namwendea namwambia nataka hela, alafu huyu bwana anipa, anikirimu na haniulizi chochote, na akiniona haninyimi tabasamu lake.
Fa ala kulli hal, namuomba radhi sana kwa makosa ambayo nishawahi kumtendea na katenda kazi na baba yangu na ndugu zangu pia. Kwa niaba yao mimi nimwombe radhi kama kuna yoyote aliyemtenda lolote baya. Pia nimwombe radhi ndugu yangu Sheikh Abdul Razak, huyu tumeishi zaidi ya miaka 30. Huyu bwana tumehangaika vijijini, tena vijiji vya ndani. Ukiangalia maisha yake na huko tulikokuwa twalala misikitini vijijini, unashangaa wewe mwenyewe uvumilivu wa kiasi gani. Kwa panda haisi huo ndani na matusi au za samaki na kila kizaazaa, lakini Sheikh avumilia. Ndugu yangu Sheikh Abdul Karim pia nimeishi naye huko Pangani huko Tanga huko, akiwa ni kiongozi wangu, naye pia alikuwa si sehemu ambayo alikuwa yastahiki ende akaishi sehemu mbaya kama hiyo. Kuna udongo mwekundu huko, hata ukivaa vizuri ukifika mjini unaonekana ndio mchafu wa mwisho. Lakini Sheikh Abdul Karim alivumilia na mpaka leo bado anilea na kunivumilia. Mimi siwezi kulala na njaa alafu marafiki zangu wapo tu wamekaa, mimi nawaambia wazi, leo nitumie hela. Wakati mwingine najikuta na deni nao, hata kuwatizama siwezi, lakini bado hivyo hivyo, na nawaambia kabisa kutoka moyoni, nawapenda hawa watu na nataka siku moja nikifa waje kule kwetu Kibafuta Tanga, wao watahudhuria kunizika. Ndugu zangu, kusamehe na kuomba msamaha ni katika sifa ya waungwana, ni katika sifa ya watu wema. Hapa amesema Said Aidarus amekuja kuongea hotuba nzuri, na nyinyi wamuona kama kwamba ni mpya humu mwenu, lakini wazazi wake walitembea sana humu ardhi zetu, wakitoka miezi mitatu miwili, mwezi mzima, wakija kufundisha Uislamu. Na kwa maulidi haya haya leo umeimba bi Rasulillahi wal Badawi pale, kasida ambazo zimedumu miaka na miaka. Sisi twatunga kasida zetu, kesho imekufa, lakini hii mpaka leo yaimbwa, ni kuonyesha watu waliozitunga walikuwa na ikhlasi ya hali ya juu. Huyu bwana kazalika na kaleleka, katoka kwenye familia na mifupa ya waume kweli kweli. Kwa hali hiyo muendelee kustafidi naye, kwa sababu tulichojifunza ni kwamba huyu bwana ni katika familia ambayo hawachoki kutembea kwa ajili ya mambo ya dini, hawachoki, ni watu wana nashati za hali ya juu. Lakini pia nimejifunza kwake ukweli sana, kwamba ukizungumza naye ni mchangamfu na ni mtu mkweli wa kunyosha maneno kama yalivyo. Mtu mwingine ambaye namuomba radhi ni Sheikh Salman, ambaye naye ni kiongozi wetu na mzee wetu, anaendelea kunilea na kunivumilia sana. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Nimkaribishe yeye sasa aweze kutoa shukurani kwa watu wa Kondoa kwa mambo yote mazuri mliyoyasimamisha, lakini nawahusia sana, kabla ya kumkaribisha, mumshike na kumkumbatia na kumsaidia Sheikh Abdul Latif ambaye siku zote ameendelea kutufanyia mambo mazuri, na hili la leo ni zuri zaidi la kwamba ametukusanya kwenye Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume, lakini pia huyu bwana ameamua kurudi kwao ili kusomesha. Kwa hali hiyo, mshikeni msome, isiwe ni kumpenda kwa maneno, mnufaike na Sheikh Abdul Latif. Sheikh Abdul Latif ni shekhe aliandaliwa vizuri na ni mtu amesoma vizuri ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo mkimshika mtaiinua zaidi Kondoa, mtamfaharisha yeye na mtaifaharisha Kondoa. Ndugu zangu, namkaribisha mudiri wetu Sheikh Salman aje hapa washukuru baada salata ala Muhammadin wa ali Muhammad.